Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wafuatiliaji wa darasa zetu hizi za Riyadhus Salihin hapa katika chaneli yetu ya Parungu Online 2. Kama kawaida tunaendelea na leo tupo katika tukiwa bado ni mlango wa mujahada, tunaisoma hadithi ya tatu, hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghabunun fihima kathirun minan nas, neema mbili ni wenye kupunjwa ndani yao wengi katika watu. Asihatu walfaraghu, siha na nafasi. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii inatufahamisha kwamba ziko neema, neema ambazo mtu akiitumia anapata kile anachostahiki, lakini zipo neema mbili ambazo wengi katika watu wanapata wasichostahiki, wanapata wasichostahiki. Ndio maana akasema wamepunjwa. Kuna mitazamo tofauti ya kitafsiri, lakini pia ya kimaana, na hii ni kwa sababu ya lugha. Lugha ni pana na kila mmoja ana uhuru wa kuitumia vile ambavyo anaweza, japokuwa kuna sahihi na isiyokuwa sahihi. Kwa hiyo uzuri kabisa katika hadithi hii ni kusema neema mbili ni wenye kupunjwa ndani yake wengi katika watu, tukimaanisha kwamba hiyo neema mtu anaipata, ama neema zote mbili hizo mtu anazipata, kisha anapunjwa kutokana na neema zile. Kuna muonekano na ishara ya kuzifasiri neema kwamba ndizo ambazo wamepunjwa watu, yani wamepewa kidogo, yani aliyepewa siha katika watu 10 kapewa mmoja siha, katika watu 100 kapewa, kwa sema wamepunjwa. Lakini sasa makusudio ni yule ambaye kashaipata ile neema, sasa yale malipo ya neema ile na matunda ya neema ile ndo anapunjwa. Anapunjwaje? Amepewa siha ambayo aitumie vizuri apate thawabu nyingi, kaswali kidogo kapumzika. Kama ni Ramadhani kaswali rakaa mbili usiku baada ya Isha, kaswali mbili tu akalala mpaka asubuhi. Kwa hiyo ataamka asubuhi akiwa amepata kisichostahiki. Hayo ndo makusudiwa. Na hasa ukiona hadithi imeletwa katika mlango wa mujahada, maana yake basi kumbe ukiwa umepewa neema ya siha, itumie siha yako ili upate unachostahiki, usipate kupunjwa. Ukiwa una neema ya siha fanya hivyo, na ukiwa na neema ya nafasi, fursa, unayo masaa wewe, ukimaliza ratiba zako basi unajikuta unapata saa moja masaa mawili ya kuweza kupumzika, basi hebu yatumie vizuri, yakupatie tija. Vinginevyo utakuwa watu wengi wamepewa siha, watu wengi wamepewa nafasi, lakini wamepata ambacho sio wanachostahiki kupata, kwa hiyo wamepunjwa. Ndio tunarudia kwa kusema neema mbili ni wenye kupunjwa wengi katika neema hizo, wengi katika watu. Arabi an Aisha radhiallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama usiku mpaka inavimba miguu yake.
Inapasuka pasuka miguu yake. Fakultu lahu, Aisha asema nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima tasnau hadha ya Rasulallah waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar, kwa nini unafanya hivyo Mtume wa Allah, na ile hali amekusamehe Mwenyezi Mungu zilizotangulia katika dhambi zako na zilizokuja nyuma? Kwa sababu ni kana kwamba toba inalingana na ukubwa wa dhambi, kwamba ukiwa wewe una madhambi mengi na unatakiwa ufanye toba, tena toba yako iwe kubwa zaidi. Sasa leo wewe kwanza huna madhambi hata kidogo, alafu sasa ndio unafanya matendo mpaka ya kupitiliza, vipi? Qala, Mtume akajibu, afala uhibbu an akuna abdan shakura, basi hivi sipendi mimi kuwa mja mwenye kushukuru. Afala uhibbu, hivi sipendi, an akuna abdan shakura, kuwa mja mwenye kushukuru. Unavyothiri na kuthibitisha kwamba mimi nimesamehewa madhambi yote, hilo naliona jambo dogo, hilo ni jambo kubwa mno ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amenifanyia. Basi nami sina budi kurudisha shukurani zinazofanana na jambo hilo. Muttafaqun alayhi. Hadha lafdhu al-Bukhari wa nahawuhu fi sahihaini, na mfano wake katika sahihi mbili, min riwayati al-Mughira ibn Shu'ba. Alkhamisu, hadithi ya tano, an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, kwamba yeye Bi Aisha amesema, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru ahya al-laila, ilikuwa likiingia kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anauhuyi usiku, wa aiqadha ahlah, na anawaamsha wake zake, wajadda, na anajipinda, washadda mizara, na anakaza shuka yake. Mizara, kukaza mizari maana yake kukaza shuka. Linalokusudiwa hapa ni ile tashmir kama atakavyoeleza baadaye. Ndio maana huwa tunasema hata kwa upande wa wanawake, salamu, tujifunge kibwebwe. Mwanamke akiambiwa ajifunge kibwebwe, maana yake yani afanye himma, afanye bidii. Lakini pia wakati mwingine kuna ile hata wanaume wanasema tufungeni mkanda, tufunge mkanda. Yote kwa hiyo yote ni kuonyesha kwamba kujifunga au kujidhatiti ni katika mambo yatakayokupelekea wewe kufanya jambo kwa uimara zaidi. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakuwa imara zaidi katika kipindi kama hicho. Al-izaru, sawa, eh? Huwa kinayatun anil itizali nisa, hapa yasemwa ni fumbo la kujiepusha na wanawake. Waqila, na pamesemwa almuradu tashmiruhu lilibada, ni kule kushamiri kwake, kujipanga kwake kwa ajili ya ibada. Yuqalu huwa, pakasemwa shadattu lihadha al-amri almizari, nimefungia jambo hili shuka yangu, nimeikaza, nimekazia jambo hili shuka yangu. Shadattu, nimeikazia hadha al-amri, jambo hili, mizari, shuka yangu. Ai tashammartu wa tafarraghtu lahu, kwa maana ya kwamba nimejipinda na nimejipa nafasi kwa ajili ya jambo hili. Asadisu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini aldha'ifi, muumini mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko muumini mnyonge. Wa fi kullin khairi, lakini khairu, lakini katika kila mmoja khairi. Kule kuwa ni Muislamu au ni muumini tayari pana kheri kwake, lakini basi yule aliyekuwa na nguvu zaidi ni yule ambaye, yule aliyekuwa na nguvu zaidi, aliyekuwa na nguvu akawa madhubuti, basi yule ndiye ambaye anazingatiwa zaidi kuwa na bora na kuwa kumzidi ubora yule mwenzake. Maanake ihris ala ma yanfauka, pupia lile linalokunufaisha.
Wastain billah, na mtake msaada Mwenyezi Mungu. Wala tajaz, wala usishindwe, kwa maana usikubali kushindwa haraka. Fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha, lau anni fa'altu kana kadha wa kadha. Likikupata jambo usiseme lau mimi ningefanya hivi ingekuwa hivi ikawa hivi, ile inge inge. Walakin kul, lakini sema qadarullahi, ni kadari ya Mwenyezi Mungu, wama shaa faala, na ile alilolitaka Mwenyezi Mungu ndilo alilolifanya. Fa inna lau, kwani hakika neno lau, lau ningefanya hivi, lau ningefanya hivi, taftahu amala shaitan, inafungua amali za shaitani. Rawahu Muslim, kuonyesha kana kwamba mambo yako wewe unayaendesha mwenyewe, sio kwa kadari za Mungu. Kwa hiyo wewe umepata ajali kwa sababu umepanda gari hii, lakini usingepanda hii usingepata ajali, hata kama kaipanga Mungu usingeipata. Hayako hayo maneno. Kwa hiyo usiseme la, usema kadarullah, hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukifikia hapa kwa leo, tutaishia hadithi hii. Wabillahi tawfiqu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.